Yanga ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye ligi kuu kuliko timu yote, lakini ni kama bado hawaridhiki na performance ya mshambuliaji. Chivaviro Langa anatajwa kujiunga na Young Africans, lakini pia bado kuna wachezaji kadha wa kadha akiwemo winga kutokea Congo anatajwa kuhusika kujiunga na Young Africans. Kwa namna unavyoona Young Africans wanahitaji striker, lakini pia wanahitaji winga ambayo anaimbwa sasa hivi Lilepo.
Ni kitu kizuri kwa timu inapokuwa kwenye nyakati nzuri kama hizi, inapokuwa kwenye ubora wake kama huu, kuendelea kujiimarisha. Kwanza kuna kujiimarisha, lakini pili kuna kutengeneza a succession plan ili uwe na mwendelezo wa hiki ambacho unakifanya kwa sasa. Lazima ufikirie mwaka ujao na miaka inayofuata. Na mara zote kwa kila generation, kwa timu za taifa pamoja na vilabu, zimepita generations mbalimbali. Kuna wakati project inatengenezwa kwa ajili ya kukava msimu fulani, kwa maana ya miaka kadhaa, inafanikiwa bila kuwa na a succession plan. Sasa kama unakuwa na viongozi ambao wana mustakabali mrefu kwa club, bado wanajiona watakuwepo kwa muda mrefu, lazima wajitengenezee mazingira mazuri ili kiongozi awe na wakati mzuri. Lazima klabu imetulia. Klabu inatulia vipi? Kuwa na performance pamoja na mafanikio, ndicho ambacho wanakifanya. Kwa hivyo kwa upande wa mshambuliaji, of course Young Africans wanafunga magoli ya kutosha na yanatoka katika maeneo mbalimbali ikiwemo kiungo. Kwa klabu yoyote kuna siku hutayapata magoli kutoka kwenye eneo hilo, utahitaji magoli yatoke katika eneo husika la mshambuliaji, ambaye kwa sasa hivi kwa class ya Fiston Mayele aliyoiacha Yanga bado ana struggle kuitafuta na kuipata. Mzize anajitahidi, bado hajafikia huko. Of course kwa mkono umemsajili, bado anaonyesha hana hiyo potential. Kuna siku utakutana na mchezo mgumu ambao hautafunguka eneo ambalo huwa unalitegemea litafunguka. Utamhitaji mshambuliaji wa uwezo, mwenye uwezo na kiwango cha juu kukabiliana na situation kama ile. Nafasi moja uipate uitumie. Kwa hivyo licha ya kuwa magoli yanapatikana, bado unahitaji kuwa na mshambuliaji wa viwango vya juu, kwa sababu ndio kazi yake, ndio kazi yake ya kwanza uwanjani. Nafikiri wako sahihi kutafuta mshambuliaji. Ni muhimu kuwa na mshambuliaji wa viwango vya juu hususan wakati huu Young Africans wanakwenda kwenye hatua ya makundi, hatua ambayo ilipita miaka mingi, miongo miwili na nusu hawajacheza. Kwa hivyo wana kila sababu ya kwenda kuprove kweli, sio tu kwenye michuano ya kombe la shirikisho, sio ligi kuu peke yake, wataenda kucompete na kwenda mbali zaidi. So utahitaji kukamilika kwenye eneo la ulinzi, utahitaji kukamilika eneo la kiungo, lakini pia utahitaji kukamilika katika eneo la ushambuliaji.
Kwa upande wa winga Lilepo anatajwa sana na moja ya video yake inaonyesha akiwa amevaa jezi ya wananchi akiwa kwenye gari anasikiliza muziki. Yanga wana kama anahisi ni muda sahihi wa kumchukua Lilepo. Yanga ni timu ina mawinga wengi. Unaona nafasi yake Lilepo kwenye kikosi cha Young Africans?
Bila shaka kama kocha Gamondi, kwa sababu naamini Young Africans hawawezi wakamsajili mchezaji bila ya kufahamishwa na kocha, kwa maana ya mahitaji. Eneo ambalo pengine ameona linahitaji kuongezewa nguvu ni eneo la winga. Jezi Moloko kwa kipindi hiki ni kama kuna upepo fulani umepita baada ya kufanyika usajili. Kiwango ni kama kimeshuka, ambacho kinaweza pia ikawa kinachangiwa na kukosa nafasi uwanjani, kukosa dakika za kutosha. Mechi ambazo ameingia, of course kwa siku za hivi karibuni amefanikiwa kutengeneza goli, lakini bado utahitaji kuwa strong, na nafikiri aina ya mpira ambao anacheza Gamondi ni mpira ambao unahitaji matumizi makubwa sana ya nguvu, na ndicho ambacho kimewakuta Yanga. Wanahitaji kuwa na kikosi kipana, kwa sababu ili ucheze mechi zinazohitaji utumie nguvu kubwa kwa mfululizo, kuna wakati utahitaji kuwapumzisha wachezaji. Let's say kutoka mchezo wa Simba kuelekea mchezo uliofuata, ulihitaji kabisa kupata ile breath, kupumzisha wachezaji. Sasa huwezi ukamweka mchezaji uwanjani tu kwa sababu ni mchezaji wa Yanga. Hapana, uipate quality ile ile. Pressure kubwa anawasukuma, msukumo mkubwa unaotoka kwa Gamondi, anataka quality ile ile, nguvu ile ile, anataka kushambulia kule kule, mechi zote azitreat vile vile. Aina ya mchezo wa Yanga una mahitaji makubwa sana ya nguvu. Kwa hivyo kwa winga inawezekana sio eneo ambalo Yanga wanalihitaji sana, lakini bado tarudi pale pale kwenye succession plan.
Unapangilia nini baada ya hawa waliokuwepo kwenda msimu mwingine ama kwenda kwenye michuano mingine mikubwa. Kwa hivyo kujiimarisha siku zote huwa hakukatazwi. Shida ni unapopungukiwa na wachezaji, lakini ukiwa nao 7, 8 alafu wanakupa kitu kizuri uwanjani, endelea kusajili.
Ahmed, tumeona Yanga wako busy sana kurani masuala ya nje ya uwanja tofauti na national team. Tunaenda kucheza mchezo ya Niger pale Morocco kwa qualify World Cup. Kikosi kiko kempo na wachezaji wengine wamewasili jana, kina Simon Msuva, kina Haji Mnoga kutokea vilabu vyao ambavyo wanavyocheza. Lakini Faisal Zanzibar Finest amerejea baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, kelele zimekuwa nyingi, lakini amerejea kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwako unaizungumziaje maandalizi ya national team kuelekea katika mchezo dhidi ya Niger? Lakini pia unamzungumziaje ongezeko la Faisal Salum kwenye kikosi cha national team?
Kwa sababu ya kelele zenu hizi. Hata siku moja haijawahi kutokea timu ya taifa ikaitwa duniani kote watu wote wakaridhika kwa 100%. Hii inatokea hata kwa timu ambazo ni kubwa kabisa. Kwa hivyo kwa Tanzania haijawahi kutokea pia watu wakaridhika 100%, ila tunaua tunatafuta pa kukimbilia, na ile kola iliyopita watu walikimbilia kwa Faisal kwa sababu hakuitwa na kile ambacho amekifanya kwa ligi kuu mpaka sasa hivi. Lakini uhalisia ni kwamba kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kukosa huduma ya Faisal Salum ni kama dhambi hivi, kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao, namna ambavyo Faisal mentality wawe nayo, alafu kingine wa kuongezea quality. Quality ya Faisal hakuna asioifahamu. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya pressing, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi, ana uwezo mkubwa wa kulitazama na kulitafuta lango la mpinzani na kupiga mashuti. Kwa hiyo unahitaji wachezaji wa aina hii, na nimefurahi kumuona Faisal na nimefurahi pia kuona maingizo mapya wachezaji kutoka maeneo mbalimbali ya dunia, kwa sababu tulikuwa tunakosa ladha kutoka kwenye maeneo mengine. Na ni kazi ngumu, sio kazi rahisi, kwa sababu nikwambie tu kitu kimoja, kila mchezaji katika klabu yoyote ile anatamani awe na national cup. Yaani ile inamuongezea thamani kubwa sana. Umeitwa na timu yako ya taifa. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanaweza kaendelea hapa, akafanya janja janja, kukawa kuna mtu anatengeneza aitwe tu ili mambo yake yaende sawa, lakini tunaamini hiyo alipo. Kwa hivyo ili kumleta mchezaji kwenye timu ya taifa lazima awe na quality na atakuwa na msaada mkubwa. Naiona Taifa Stars chini ya Amrouche ikipiga hatua. Naiona progress actually. Lakini bado hatujafika, na mbeleni hapo tunakabiliwa na michuano mikubwa ya AFCON.
Neno lako la mwisho.
Neno la mwisho halitakuwa la mwisho, tutarudi tena
Kwa mashabiki kwa leo
kwa leo. Hai bwana, mpira ni furaha. Football bana ni burudani. Football ni mtoko, lakini kuna wakati kitumbua huwa kinaingia mchanga na usisite kukipangusa. Na watu wengine sisi kitumbua kiingia mchanga tunakichukua tunakiosha hata na maji, alafu tunakwenda kukipiga kama kawaida. Kwa hivyo kuna nyakati huwa zinapita ngumu, unatakiwa uwe karibu na timu yako. Wakati wa kuenjoy basi una enjoy, ikiisha ile furaha usisahau ulipotoka, au sio? Kuna kupanda na kushuka. Tusifikirie sana, tusizungumze sana kuvuka mipaka. Tuwe watu wa football. Football ambayo inapitia nyakati mbalimbali. Unakuwa mgumu kama shabiki wa Liverpool. Unakaa miaka na miaka bila mataji, yakitokea basi unakuwa na kelele nchi nzima, dunia nzima inaelewa kweli.
kama hali wanaopitia Manchester.
Kama hiki unapitia Manchester, na of course tupo ambao tunafurahia, tuna enjoy kweli kweli na tunatamani waendelee kwa hivi hivi, tia maji tia maji. Kwa hivyo ndio hivyo, kuombeana njaa tu, lakini wakati wa kuenjoy enjoy.
Shukrani.
Wapo mzee.